Hayo wameeleza huko Tunguu Kongeni kufuatia kuharibiwa kwa mazao yao katika maeneo ambayo tayari yameanza kuchimbwa kifusi na serikali, ambapo wananchi wamesema kuwa ardhi yote ni mali ya serikali na wao hupatiwa kwa ajili ya matumizi tu, hivyo wanaomba serikali kuwafikiria fidia kwa mazao yao.
Kuna maboga, kuna minazi, kuna kila kitu. Kwa hiyo naomba tu na sisi watu tuangalie kwa sababu sisi tumetupa nguvu zetu. Tunajua ardhi ni mali ya serikali, lakini kuna vipando vyetu ndani ya ardhi na watumiaji wa ardhi ni sisi wananchi.
Kwa hawa watu wanataka kuchukua haya maeneo yote. Nasema mimi kama tunaenda kisheria, sote binadamu, serikali ndo sisi, maana yake sisi ndo katika serikali ukasema kitu fulani hakuna isipokuwa serikali watu. Kwa vile tufanyeni kitu sote tusile hasara, sote tusichukiane, sote tusiumizane. Tufanyeni kibinadamu, tufanyeni tathmini nini kifanyike, tupate suluhisho la kudumu.
Kwa hiyo hatujajua mpaka sasa hivi serikali watatuamulia vipi. Kwa hiyo tunachokiomba serikali kama watachokifanya, lakini lazima watuangalie na sisi. Maana ndo hatuna kitu sisi maskini, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo tunaomba serikali kama itakuwa ina matumizi ya hili eneo, basi tuangalie kwa jicho la huruma zaidi kuliko kama walivyosema wenzetu hapa, mpaka sasa hivi hawajui hatima yoyote iliyokuwepo, japo kwa baadhi ya wengine kule wamelipwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamisa amesema kuwa serikali ya wilaya hiyo itafanya mazungumzo na wizara husika inayofanya shughuli za uchimbaji wa kifusi katika maeneo hayo na kulipatia ufumbuzi.
Lakini hoja ya msingi iliyopo ni kwamba wananchi walipaswa kupewa taarifa juu ya kuongezeka kwa eneo la matumizi ya kifusi. Sasa hapo ndipo ambapo mawasiliano hayakwenda sawa, na ndicho ambacho tumekifahamu baada ya kufika hapa na kujionea kwamba wananchi mnaridhia na mnakubali miradi ya serikali ikiwemo mradi huu wa uchimbaji wa kifusi. Lakini hoja ya msingi mliokuja nayo ni kwamba muwe mnapewa utaratibu au maelekezo ya awali kusudi watu wajiandae, na kama kuna mazingira ya kwamba watu wana vipando vyao au maeneo yao, basi ule utaratibu unaochukuliwa maeneo mengine na nao ufuatwe. Sasa kama hilo halikufanyika, manake kimawasiliano ya utendaji au uratibu wa shughuli hii hapa haukwenda sawa. Lakini hiyo isitufanye tukose imani na serikali. Serikali inawajali watu wake sana, na ndio maana leo tuliposikia kuna watu 200 hapa, mimi nikasema tuache shughuli zote tuje huku, kwamba kule kulikoanza wataendelea huko, lakini huku kwa sasa tusifanye shughuli yoyote mpaka tutakapokaa tukafanya tathmini, tukaamua, tukakubaliana. Na sisi kama wilaya tutakuja kukaa na nyie kuwaambia kile ambacho serikali imeamua kwenye eneo hili.
Hata hivyo, naye sheha wa shehia ya Tunguu Idi Ramadhani amekiri kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya uharibifu wa mazao yao.
Hiyo kutokana na taratibu kama zilivyokushalalamikiwa na wananchi kwamba wamechukuliwa maeneo yao na kwa ajili ya kuchimbwa fusi, lakini sasa kuna na huku ndo kumeanza kuchimbwa, lakini kiukweli ilisikitisha kuona nguvu za mnyonge zinapotea kwa tayari ndo tegemezi letu mpaka sie tunaofanya kazi maboga haya tuyatumie pamoja na mapapai. Kwa hiyo wazo langu kubwa au fikra zangu kubwa ni kwamba kweli maeneo ni ya serikali, lakini ndo wananchi wanalilia zaidi vipando vyao, au ardhi ni ya serikali pamoja na kwamba maeneo ni ya watu, lakini wananchi wanalilia vipando vyao ili nguvu zisipotee. Kwa hiyo tukae kitako, sote ndo wadau wa kitu hichi, serikali yetu, ardhi yetu. Kwa hiyo kiasi cha kusema kwamba tathmini ya hii miti au tathmini ya nguvu iweze kupatikana ili haya mambo yaende mbele, kwa sababu hakuna jambo hata moja litakalokuwa si muhimu kwetu. Vipando muhimu, lakini hali kadhalika na ujenzi wa barabara. Tunapojisifu kwamba kweli barabara nzuri ni yetu, na ndo kama haikufanywa hivi haitaweza kufanyika. Kwa hiyo tukae kitako tu kama serikali pamoja na walalamikaji, au serikali tupo ifikirie walalamikaji nini tukifanye kiasi cha kwamba hali ziweze kuridhisha.
Kutoka visiwa vya Karafuu ZANZIBAR, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.